Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa Tanzania John Magufuli kuzikwa nyumbani kwake Chato mkoani Geita. Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kulihutubia taifa asubuhi hii.
Mheshimiwa Makamu wa Rais atatoa taarifa kwa umma na kwa taifa kuhusu ratiba na mtiririko mzima wa maziko.
Wakati wa Tanzania wakisubiri kuapishwa kwa Samia Suluhu kuwa rais, raia huko Zanzibar wanataka mwili wa Magufuli kupelekwa visiwani humo kuagwa.
One of the things he did was to, which we should learn from him, was to stop foreign travel.
Mamilioni ya watu ndani na nje ya Tanzania wameendelea kuomboleza kifo cha Rais John Magufuli. Rais wa Uganda Yoweri Museveni atangaza bendera ya kupepea nusu mlingoti akisifu aliyoyafanya.
One of the things he did was to, which we should learn from him, was to stop foreign travel.
Kama wanavyoagwa rais wengine na sisi hapa.
Lakini kabla ya kukuletea makala hii maalum kuhusiana na kifo cha rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, hapa studioni nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola Kisanga. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli anatarajiwa kuzikwa nyumbani kwao Chato mkoani Geita. Msemaji wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas ameviambia vyombo vya ndani kwamba utaratibu wa mazishi yake na ratiba ya maziko itatolewa asubuhi na makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Aidha, makamu wa rais anatarajiwa kuapishwa wakati wowote kuanzia sasa kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo kuwa rais wa awamu ya sita wa taifa hilo. Marekani na Uchina wamebadilishana maneno makali juu ya utawala wa Rais Biden na ule wa Uchina katika mazungumzo yao ya kwanza moja kwa moja yanayofanyika mjini Lusaka. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewashutumu Uchina kwa kukiuka itifaki ya mkutano huo na kusema kuwa Washington itazua maswala ya wasiwasi kama vile Xinjiang, Hong Kong, Taiwan na mashambulio ya mtandaoni. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Maafisa wa China wameishutumu taifa la Marekani kwa kushawishi mataifa mengine kuweza kulishambulia taifa hilo, wakati Marekani inasema kwamba Uchina ilikuja kwenye kikao wakiwa wamejipanga kuibuka na mambo mengine tofauti. Aidha, mahusiano kati ya mataifa haya mawili yenye nguvu yamekuwa yakisuasua kwa miaka kadhaa. Hata hivyo, Marekani imeahidi kuibua hoja zenye utata kama vile Beijing ilivyokuwa ikinyanyasa jamii ya wachache wa Waigur huko Xinjiang.
Korea Kaskazini imesema kuwa itapunguza uhusiano wa kidiplomasia na Malaysia baada ya taifa hilo kuamua kumpeleka raia wake mmoja Marekani kwenda kukabiliana na mashtaka ya utakatishaji fedha. Moon Chol Myong ambaye ni mfanyabiashara anaweza kuwa Mkorea wa kwanza kushtakiwa nchini Marekani. Hata hivyo, Bwana Myong anatuhumiwa kusambaza bidhaa za kifahari kutoka Singapore kwenda Pyongyang baada ya kukamatwa mnamo mwaka 2019. Na Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kuwa leo hii Marekani itatimiza lengo lake la kuwachanja watu milioni 100 katika siku 100 za mwanzoni akiwa ofisini. Karibu theluthi mbili ya Marekani wenye umri wa miaka zaidi ya 65 sasa wamepata angalau dozi moja ya chanjo hiyo. Hata hivyo, Bwana Biden ameendelea kuwasisitizia Wamarekani kuendelea kuchukua tahadhari zingine kama vile kuvaa barakoa. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako hapa studioni na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na haya ni matangazo maalum kuangazia kifo cha rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, na matangazo haya yatakujia kwa takriban saa 1 na dakika 30 kuanzia majira haya mpaka saa 1:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tafadhali yafuatilie kupitia pia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili na internet bbcswahili.com. Mimi ni Skola Kisanga. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli anatarajiwa kuzikwa nyumbani kwao Chato mkoani Geita. Magufuli alifariki jioni siku ya Jumatano katika mji wa kibiashara wa Dar es Salaam kwa matatizo ya moyo, ambapo msemaji wa serikali ya Tanzania Daktari Hassan Abbas ameviambia vyombo vya habari vya ndani kwamba utaratibu wa mazishi yake na ratiba ya maziko utatolewa asubuhi na makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Kama ambavyo wananchi wanafahamu, taratibu za serikali zimeanza. Mheshimiwa Makamu wa Rais ataongea tena na taifa kwa ajili ya kueleza sasa zile taratibu na tarehe na namna ambavyo maziko na mazishi kwa ujumla wake ya kiongozi wetu mpendwa yatafanyika wakati wowote kuanzia majira ya saa 3:30 asubuhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais atatoa taarifa kwa umma na kwa taifa.
Kuhusu ratiba na mtiririko mzima wa maziko. Lakini kiufupi ni kwamba shughuli zitaanzia Dar es Salaam. Wananchi wa Dodoma, makao makuu ya nchi, pia watapata fursa ya kuaga. Wananchi wa Mwanza watapata fursa ya kuaga na hatimaye kule Geita na Chato ambako ni nyumbani kwake atakakozikwa Mheshimiwa Rais, wananchi pia watapata fursa ya kwenda kuaga na maziko yatafanyika kwa tarehe ambazo Mheshimiwa Makamu wa Rais atazitangaza. Lakini leo tu labda kwa maana ya wananchi kujua, wasione serikali imekuwa kimya. Tumekuwa kwenye maandalizi hayo. Ni msiba mkubwa. Tumeondokewa na kiongozi mwenye maono, kiongozi mwana mapinduzi, kiongozi mzalendo. Kwa hiyo aina ya maziko ya kiongozi inahitaji sana maandalizi.
Taarifa za awali hizo kuhusiana na ni wapi hasa na ni lini atakapozikwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kama zilivyotolewa na msemaji wa serikali ya Tanzania Daktari Hassan Abbas. Na hivi leo makamu wa rais wa taifa hilo anatazamiwa kuhutubia nchi. Lakini wakati wa Tanzania akisubiri ratiba kamili ya maziko ya Rais Magufuli, msemaji huyo wa serikali ya Tanzania katika maelezo yake amegusia maeneo ambayo wananchi watapata fursa ya kuuaga mwili wa Rais Magufuli, ambapo ametaja mikoa minne ikiwamo Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Geita, hatimaye nyumbani kwake Chato. Mikoa yote hii ni ya upande wa pili wa muungano, yani Tanzania bara. Hilo linawafanya baadhi ya raia wa Tanzania huko Zanzibar kuonyesha hisia zao na kutamani pia na wao kushuhudia mwili wa kiongozi huyo aliongoza nchi hiyo kwa miaka karibu 6 akiagwa hata katika ardhi yao ya Zanzibar.
Tungependa kumuona na au kumuaga kwa sababu ni rais ambaye ametuongoza vizuri. Mimi naamini serikali ingefanya utaratibu zaidi wa kuweza kuongeza maeneo ya kuweza kumuaga na sisi huku Zanzibar tupate kumuaga, sababu ni nchi moja. Kwa hiyo tungependa sana nafasi hiyo kama ikipatikana.
Kama wanavyoagwa rais wengine, na sisi hapa tumwage rais wetu mpenzi, kipenzi cha marais. Ukitoka ratiba, basi tunapendekeza wananchi wa Zanzibar nao waingizwe katika ratiba ya kuaga mwili wa marehemu John Pombe Magufuli.
Naitwa Mwanasha Abdallah Ali, nakaa Kembi Samaki. Kama ataletwa hapa Zanzibar, tunataka sana tunaweza tumuage, au kama kutakuwa kuna vyombo vya kwenda kwa usafiri, tutaenda kumuaga. Tena tunataka sana na sisi tukamuage, kwa sababu hapa tuko Wazanzibar wengi sana. Kwa hiyo kwa kwenda huko itakuwa asoni, lakini akaletwa hapa tutamuaga kwa wingi. Kwa hiyo maoni yetu na sisi aletwe hapa tumuage.
Pamoja na Magufuli, mimi ni mkubwa kwa yeye, amezaliwa 54, yeye kazaliwa 60, kwa hivyo ni mdogo kwa mimi. Lakini sasa utaona kiasi gani kwamba mimi nimeathirika zaidi kutokana na umri wangu na jinsi alipotuchukua sisi wazee kwa ghafla ule aliondoka. Kwa hivyo tumeumia kwa kiasi fulani. Kama kuna uwezekano ilikuwa lete japo muda mfupi tupate kumwaga tu, awe kwa japo uwanja amani pale inatosha pia kuaga, kwa sababu tunapata faraja kwamba lau tutaliona jeneza lake, japo yeye mwenyewe hatumuoni, lakini jeneza tutaliona, tutafarijika kwamba ni sehemu ya kuaga vile vile.
Mimi jina langu Mwashamba Ali Juma maarufu Bijitu. Mimi ningependa ingeletwa Zanzibar tukashiriki tukamwaga kwa wingi, kwa sababu kila mmoja anapenda amwage, kwa sababu akifika hapa Zanzibar tu uoma tunateremka si mdogo. Alipokufa Mwalimu Nyerere, ya kuchukuliwa Nyerere kuja huku, lakini sisi wengine tulipata fursa, kulikuwa na vyombo, lakini tulikuwa ni wachache, sio wote. Wengi walitaka kumwaga lakini walishindwa. Tulipakiwa kidogo tu wachache, tukaenda tukamwaga, isipokuwa tu marehemu Mkapa ndo tumemwaga hivi hivi katika vyombo vya habari, lakini tulikuwa tunapendelea sana Wazanzibari na sisi tumuage. Nyerere tumemwaga, lakini ndo wachache, kwa sababu vyombo vilikuwapo, lakini ni wachache tulikwenda kuliko walobakia huku. Basi fursa yetu kipewa itakuwa nzuri zaidi.
Shauku na maoni ya baadhi ya raia visiwani Zanzibar wakitamani na wao kuweza kuaga mwili wa Rais Daktari John Pombe Magufuli. Na hapa studioni kulia kwangu amefika hapa mwenzangu Halima Nyanza. Halima, habari za asubuhi?
Nzuri Skola, tunaendelea na maombolezi.
Naam, karibu. Tunafahamu nini kufikia sasa kuhusiana na kinachoendelea kwenye msiba wa Rais Magufuli wa Tanzania?
Naam, bila shaka shughuli za mipango ya mazishi zinaendelea na mara tu makamu wa rais alipotangaza rasmi kuhusiana na msiba huu wa kiongozi wa Tanzania, mipango, mikakati na vikao mbalimbali vimekuwa vinaendelea kuhakikisha kwamba Rais Magufuli anazikwa kwa heshima zote zinazostahili, na kwamba leo hii pia makamu wa rais anatarajia kutoa ratiba kamili, yani ratiba rasmi kuhusiana na shughuli zote za mazishi, Nini kitafanyika, labda pengine tutajua kina nani watakuja kwa siku ya leo, mikakati na mipango yote kwa ujumla kuhusiana na mazishi.
Na wakati tunaambiwa na msemaji wa serikali kwamba atahutubia taifa hii leo kama makamu wa rais.
Ndio.
Lakini vipi kuhusu kuapishwa yeye kuwa rais kamili kama inavyoelekeza sheria na katiba ya Tanzania, Halima Nyanza?
Wakati wowote kuanzia leo anaweza kuapishwa. Kumbuka kwamba kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, mara tu ikitokea yani labda rais amefariki, makamu wa rais atashika nafasi hiyo. Hakutakuwa na uchaguzi wowote mwingine, moja kwa moja tu kama hivi tunavyoona Rais Magufuli labda bahati mbaya amefariki, kwa hiyo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan atashika hiyo nafasi moja kwa moja. Na kama tunavyoona kuanzia wakati wote kuanzia leo anaweza kuapishwa, maanake sidhani kama itachukua muda mkubwa, yani kutaacha ombwe kubwa, yani aweze kuapishwa, haitachukua muda mrefu.
Na inaelekezwa kwamba ni ndani ya saa 24.
Kwa hiyo ataapishwa tu wakati wote, na kumbuka tu kwamba makamu wa rais akishaapishwa lazima na yeye kutachaguliwa kwa kutakuwa kuna makamu wa rais. Kumbuka kwamba makamu wa rais ndio atakuwa rais, kwa hiyo lazima kuteuliwe makamu wa rais, ambapo rais yeye, rais mteule Samia Suluhu Hassan ataweza kushauriana na chama chake kuweza kupata makamu wa rais. Nakumbuka tu kwamba jana akihutubia msemaji wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole alisema kwamba Jumamosi ya tarehe 20 kamati kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi itakutana katika kikao maalum.
Naam.
Pengine wanaweza wakajadili hayo na mengine katika mustakabali wa mwongozo. Kumbuka kwamba rais ametoka katika rais uongozi yani wa sasa hivi Samia ametoka katika Chama cha Mapinduzi.
Rais Magufuli.
Kwa hiyo watajadili labda na watazungumza mengi kuhusiana na mustakabali wa mwongozo.
Na tunaona pia kwenye Chama cha Mapinduzi kuna nafasi imeachwa. Kumbuka pia Rais Magufuli alikuwa ndiye mwenyekiti wa chama taifa.
Mwenyekiti
Pengine tutatarajia mengi zaidi.
hiyo moja kwa moja rais atashika nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Naam, shukrani mwenzangu huyo Halima Nyanza, tukiangazia zaidi nini kinachoendelea baada ya msiba huu na yanayotazamiwa kuanzia majira haya asubuhi ni kwamba makamu wa rais Samia Suluhu Hassan atahutubia taifa. Atazungumza nini? Wengi wanajiuliza, pengine kuendelea kusubiri, lakini swali lilosalia jingine ni je, ataapishwa pia kuwa rais na ni saa ngapi na muda upi? Hayo ni mengi ambayo yanatazamiwa ili kuweza kufahamu namna ambavyo taifa la Tanzania litaongozwa baada ya kuondoka kwa Rais John Pombe Magufuli. Na wakati wa Tanzania wakiendelea kusubiri kujua ni lini hasa atazikwa Rais Magufuli, nini kinaendelea huko Chato nyumbani kwa kiongozi huyo anakotarajiwa kuagwa na baadaye kuzikwa, na moja kwa moja naungana na mwandishi wetu aliyeko huko Abubakari Famau. Habari za asubuhi, habari za Chato, hali halisi Chato iko vipi Famau?
Salama kabisa Skola. Chato ndio kuna kucha sasa hivi au kuna pambazuka wanavyosema wenyewe Waswahili.
Naam.
Lakini tunaona kwamba watu wanaendelea kuomboleza. Mihemko iliyokuwepo siku ya kwanza ya watu kulia, kupiga makelele kidogo inaonekana imeanza kutulia. Lakini kikubwa kwamba tunachokiona ni sasa mji umeanza kufurika ukilinganisha siku mbili tatu kabla ya taarifa hizi kutoka, mji ulikuwa umepoa sana. Watu ni wachache, magari ni machache, watu wakiendelea na shughuli zao, lakini sasa hivi tunaona kuna kuwa na ugeni mkubwa sana unaendelea kuja hapa, magari ya serikali, viongozi mbalimbali, na yote ni katika hatua za maandalizi ya mazishi ya aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Kumbuka kwamba mwili sasa hivi uko Dar es Salaam, na vile vile kama taarifa zinavyoonyesha za awali kwamba utasafirishwa au utapitishwa katika baadhi ya mikoa ili wakazi na Watanzania wa mikoa hiyo waweze kuaga, lakini kilele cha shughuli yote kitakuja kufanyika hapa katika mji wa Chato. Kwa maana tunaona hizo dalili ukipita nyumbani kwake pale kwa aliyekuwa rais wa Tanzania unaona usafi unaendelea. Mathalan jana tunaona pale kuna baadhi ya wafungwa walikuwa wanakata kata manyasi, wanafanya usafi wa mazingira, lakini vile vile tunaona uongozi unakwenda katika uwanja mkubwa wa Chato, wanakagua kagua, inaonekana pale ndipo mwili utapoagwa.
Wengi wameshuhudia baadhi ya maeneo kukiwa kumetulia ama kupooza, kuashiria kwamba wameguswa na kifo hichi cha Rais Magufuli. Tukiacha pengine masaa yale ya asubuhi mpaka kufika majira ya jioni, usiku hali ya mji wa Chato ilikuwaje? Uweze kutufahamisha Abubakar Famau.
Skola kidogo umepotea hapo, naomba urudie swala lako.
Tufahamu hali halisi kuanzia majira ya usiku mpaka asubuhi ya leo ya mji wa Chato iko vipi ukilinganishwa na ile siku ya jana ama usiku ambapo watu walifahamu tayari Rais Magufuli amefariki dunia?
Naam, kama nilivyosema hapo awali kwamba majira ya usiku watu wanakuwa wamejitokeza, idadi kubwa sana ya watu wapo katika mikahawa, wengine wapo katika sehemu za ulevi, mabaa hivi, wanajumuika na vile vile, yani imekuwa sasa hivi, manake siku za awali usiku ilikuwa inaonekana ni usiku, lakini sasa hivi hali imeanza kubadilika. Ukipita kwenye maeneo mbalimbali utaona watu wamekusanyika, makundi wanazungumza, na kilele kikubwa na shughuli kubwa ama naweza kusema kwamba mihemko mikubwa itaonekana dakika za mwisho. Sasa hivi kidogo siku mbili hizi kunaweza kukaja kukawa kumetulia, lakini sasa itakapofika ile siku zitakapokaribia za mazishi, basi hali itazidi kubadilika.
Naam, shukran sana Abubakar Famau, utaendelea kutufahamisha zaidi ni nini kinachoendelea.